Qur'an zote ukifunga ashrakta billah. Hatukuambiwa tufunge funge sisi, lakini tuende kwenye hayo maana. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal katika Suratul Maida asema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi mulioamini timizeni ahadi. Tafsiri sema timizeni ahadi. Katika kulitafsiri hili timizeni ahadi zile ambazo mumezifunga baina yenu nyinyi na Allah, ama timizeni yale ya faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha nyinyi. Na kwenye maana yote mawili yaja kwenye mtu kujifunga kwa hayo, kwa sababu hivi aya hebu tuisome mpaka mwisho. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil'uqudi uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhilli as-sayd wa antum hurumun inna Allaha yahkumu ma yurid. Angalia kwenye vifungu viwili, kwenye wewe kutimiza ahadi iwe yako na Mwenyezi Mungu, ama ahadi yako uloifunga na mwenzako, kifungo iko, ama kwenye maana ya faradhi ambazo umelazimishwa wewe na Mola wako kuzitekeleza, pia huo umepewa kifungo wewe, umefungwa wewe kwenye mambo fulani uyafanye, na umefungwa wewe kwenye mambo fulani usiyafanye. Somo hili limeitwa al-aqida kwa sababu humfunga mtu na mambo fulani ayatende, ama humfunga mtu kwenye kutenda mambo mengine asikeuke mpaka kwenye kulitenda kinyume na vile ambavyo amelazimishwa na Allah tabaraka wa taala. Hebu angalia maana yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, timizeni ahadi. Alaysa kadhalik? Aufu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'am, mmehalalishiwa nyinyi wale wanyama wa mifugo, mmehalalishiwa wanyama wa mifugo. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mumebainishiwa au mumetajiwa, ambao mumetajiwa kuambiwa kwamba kuwa ni haramu. Sasa pale Mwenyezi Mungu aliposema mumehalalishiwa wanyama wa mifugo, tayari kifungo hiko kilichomfunga kila Muislamu kusimama kwenda kula nyama alohalalishiwa ilotajwa kwenye aya hii. Kisha kusema illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale mulotajiwa, ni kwa kuwa kuna wanyama ambao mumetajiwa kwenu nyinyi ni haramu. Sasa kwenye wanyama muloharamishiwa mumefungika nyinyi musiwale, na kwenye wanyama mulohalalishiwa mumefungwa hapo kwenye kufanyaje? Kwenye kuwala. Kwa hivyo kitu akida ni kitu mtu kujifunga na jambo. Kisha Mwenyezi Mungu kusema illa ma yutla alaikum ghaira muhilli sayd wa antum hurum, nyinyi kukatazwa kuwinda wanyama mkiwa muko katika hija, tayari kifungo, umefungwa usifanye hivyo. Kisha mwisho aya Mungu akaifunga, inna Allaha yahkumu ma yurid, Mwenyezi Mungu huhukumu atakavyo. Huhukumu atakavyo. Kwenye hii aya kuna wanyama amewafunga nyinyi mule, msikeuke mpaka, na kuna wanyama mumefungika nyinyi musiwale. Hiyo kwa inaingia maana ya nini? Maana ya akida, Sheikh. Kwa hivyo akida ni kitu muhimu sana. Angalia, mkialikwa fulani yuwaoa baada salati al-isha msikiti lango la papa, ukimwalika mtu wewe, ikiwa ataka nno kuna na Kiarabu, utamwambia leo baada salati al-isha kuna nini?
Naam, isione na Kiswahili kuna akdi nikah, sio? Lakini uqdatun nikah. Sasa uqdatun nikah wasema kwamba kuwa isiukipiga kwa Kiswahili sema mimi ukimbilia msikitini sitaki nichelewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna akdi nikah. Kuna akdi nikah. Haya pia japokuwa umesema Kiswahili akdi nikah, lakini ni hiyo kuna ufungaji wa ndoa, kifungo hiko, alesi kadhalika. Kwa hivyo kusema uqdatun nikah ni kifungo kile cha ndoa. Angalia, mbona imeitwa uqdatun nikah? Ni hapo hapo kwenye akida, ni hilo somo la akida, kwa sababu ni mwanamke wa mbali na mwanamume wa mbali kuja wakafunganishwa, sasa wakawa kitu kimoja, ndipo ikaitwa uqdatun nikah. Wakasema aqdi nikah, wamefunganishwa wakawa kitu kimoja. Katika madhehebu ya Kimasihi, tukisema madhehebu ya Kimasihi, mtu afungue kitabu cha As-Sayyid Sabiq Fiqh Sunna, atakuta pale Sayyid Sabiq ametaja hili dhehebu la Catholic, Protestant, sijui ya Orthodox, hawa wote amewataja, asema hawa wameafikiana kwenye hili. Sikiliza wanavyosema kwenye hili suala la uqdatun nikah, hii ndoa watu kushikanishwa. Wao wanasema kitu kinachoitwa talaka hakuna kwao, hakuna kitu kinachoitwa nini? Talaka. Kwetu sisi limewekwa hili talaka, limewekwa la talaka kwa dharura isiyoepukika, kwamba kwa uwafikia kiwango kuna namna wewe mpaka utoe talaka ndio kusilihi kwako. Lakini pia si katika dini yetu ya Kiislamu watu pia kuachana achana ovyo ovyo, mpaka litokee ikawekwa hii kwa dharura, kwa sababu imma talaka huwa maslahi kwa mwanamke ama talaka huwa ni maslahi kwa mume. Yani mume kuitoa talaka huwa maslahi kwake wakati mwingine, ama mke kupewa talaka pia huwa ni maslahi kwake. Sasa angalia kwetu sisi ikawekwa mwanamke kutoka kwenye twaa, hapo ndipo huwa ya kuleta wewe kwenye kile kifungo kilichofungwa kifunguliwe. Umefahamiana? Ndipo kwa tukapewa istidraji chungu mzima, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka dakika za mwisho ikawa wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min saati. Wa mwanamume amepita zile istidraji zote mpaka akaona sasa maslahi nkuwata tu, ama mwanamke akapita kwenye mbinu zote mpaka akaona maslahi nkuachwa tu, kuiomba talaka ama kuikomboa ile talaka, hata kama kwa kuregesha kiwango. Elewa vizuri tuko wapi. Madhehebu ya Kimasihi wanasema kilichoshikanishwa na Mungu, kilichoshikanishwa na Mungu hakifunguliwi na mwanadamu. Kama kilichounganishwa na Mungu hakikachwi na mwanadamu. Sasa hapa wamekusudia ndoa. Ndoa ikishafungwa wao sema imefungwa mbinguni, kwa hivyo hakuna ruhusa mwanadamu kuikata ile ndoa ama kuifungua ile ndoa kabisa. Sasa ndio kaona mwanamke aweza kufanya khiana kwenye madhehebu ya Kimasihi, akawa anazini, akawa anafanya kila jambo ambalo kwetu sisi Waislamu huwa nkutukua sharia fulani tulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini hata mume akikasirika aweza kutoka yeye nyumbani akamwata mke na akawa anaendelea na shughuli zake, lakini lile linaloitwa la ndoa likawa bado liko hapo hapo, kwa ile kauli yao wanayosema hili ni jambo ambalo limefunganishwa, limefungwa na Allah, kwa hivyo halikubaliki kufunguliwa na mwanadamu. Kwetu sisi hakuna haya. Kwetu sisi hakuna umekwenda kumkuta mkeo kwa ushuhuda kuwa amekuhini, ima utoe msamaha,